Kitu kingine pia utasikia nani probleme nyingine ambayo nimesikia imehappen Kenya sana sana. Nimesikia nani wa polisi. Nimesikia waga kuna wapolisi wanajiua, wanajinyonga, ama watu wengine wanajinyonga. Sitaki hivi vitu vizidi endelea kuhappen. Wengine unakuta ni msongo wa mawazo, wengine unakuta wana problem na wake zao ama familia zao, wengine unakuta ni problem fulani. Kwa hiyo nakuomba President Uhuru Kenyatta na serikali yako pamoja na mkuu wa polisi, ndio wekeni eko polisi anayejua kusolve probleme ili awe anafanyeje, anasikiliza probleme za hao wa polisi ili awe ana nani, ili awe anazisikiliza. Akiwa anazisikiliza na awe anazisolve. Kama ni probleme fulani ambayo hawezi kusolve, ikabidi yenye natakiwa nani labda msaada, ikabidi mfanyeje, paske ikabidi nani wabiambie serikali, serikali ikanani, ili serikali ikasolve hizo probleme, hakikishe wa polisi wako bie, hakuna wasije wakajiua, wasije ama mtu asije kujiua. Kama ni mtu wa kwenye kampani fulani amepatwa na hizo probleme, ikabidi polisi aenda kaangalia hao wa polisi wanaojua problem solving ili wakasolve hizo probleme, ili wakahakikishe mambo yako bie, hapana wa polisi wasije kujiua tena, ama watu wengine wasiendelee nani kujiua. Ndiyo. Na ikabidi huo mtu waje kumuona, ikabidi iwe for free, hapana kuwachaji hao watu pesa ama hao wa polisi, hapana kuwachaji pesa. Na ikabidi hao wa polisi wanaojua problem solving kusolve hizo problem za hao wa polisi wenzao ama wanajeshi ama watu wengine, ikabidi wawe na confidentiality, hapana kuongea siri za watu wengine ambazo wamekwambia. Ikabidi uzikeep confidentiality. Ndio usipo keep confidentiality ndipo hapo utaweza kufukuzwa kazi na itaweza kawa shida kwako. Kwa hiyo naomba President Uhuru Kenyatta na serikali yako, wekeni pamoja na mkuu wa wanajeshi ini Kenya ama wa polisi, tafadhali weka eko polisi, wa polisi wanaojua kusolve problem wao wanasolve problem za hao wa polisi, ili wa polisi wasije wakawa wanajiua na kujinyonga kwa sababu ya msongo wa mawazo na probleme zingine zenye wako nazo zinawafesi. Ikabidi muhakikishe mnazisolve. Mnanisikia? Na kusolve problems za wengine. Sijui kama mnanisikiliza. Kwa hiyo ikabidi mfanyeje? Ikabidi mkanani? Ikabidi mkafanye hivyo. Ndiyo. Sijui kama mnanisikia. Kitu kingine, mnaonaje tukafanye hivi ili tulinde nchi zetu zisije zika, ukimwi tukaupunguze na magonjwa ya zinaa mengine tukayapunguze katika nchi za Afrika. Ndio mnaonaje? Wakati sasa watu watakuwa wanakuja kwenye hoteli kulala, kama ni wachumba, ama kama ni mke na mume ama watu wengine, mnaonaje nyinyi wa hotel workers muwe mnawauliza proof, ya nani, ya kipimo kutoka kwa mganga kwamba hawa watu hawana nani ukimwi ama magonjwa ya zinaa, kusudi wasije, mmoja sija katransfer kwa mwingine. Kwa sababu ni mara nyingi utasikia watu especially wa maraya kwenye baadhi mahali pengine utasikia wenye wana ukimwi na magonjwa ya zinaa mengine wameenda wanaandukiza nani magonjwa ya zinaa, watu wanaenda wenye wamelala nao, mambo kama hayo, wamewaua huko huko, mambo kama hayo, na anaenda na transfer kwa nini tusiende hizi probleme? Kwa nini ukikuta ana prove yenye naandikwa kwamba ana ukimwi mambo mengi, hapana kuingia kwenye nani kumharau kwenda, kwenda kwa mambo mengine, na mwenzake, bila mimi kuyaongea exactly, nimepitiliza mbali, mmesikia ninachomaanisha. Kusudi wafanyeje asija akamtransfer kwa ukimwi yule mwingine, kusudi tupunguze ukimwi hii Kenya na magonjwa mengine ya zinaa. Kwa nini tusifanye hivi jamani? Na kitu kingine, kwa nini tusifanye hivi wanani paske, kwa nini watu wanapo travel kufika kwenye airport, kwa nini tusiweke kwa hilo kwenye hizi nchi za Afrika zetu zinazo obey human rights law, serikali hizo, kwa nini tusiseme kwamba yani tusiarau watu wanaoumwa ukimwi magonjwa ya zinaa kuingia katika nchi zetu? Kwa nini tusiwaombe wa travel kuonesha kwamba hawana ukimwi ama magonjwa ya zinaa, mambo kama hayo? Kwa nini wasilete hizo kadi za namna hivyo? Ama kwa nini, ama wakizileta wakileta wakionyesha kwamba wanaumwa ukimwi ama magonjwa mengine ya zinaa, Kwa nini tusinani? Kwa nini tusiwape roho tukisema ukisubutu kwenda kulala na mtu mwingine ukimtransfer kwa ukimwi na magonjwa mengine utafungwa, mtachukuliwa hatua kali, mambo kama hayo. Kwa nini tusifanye hivi ili tupunguze ukimwi in Africa na magonjwa mengine ya zinaa? Kwa nini? Kama nchi zingine zinavyofanya. Kwa nini tusifanye hivi jamani?